Sio mara moja au mara mbili, watu wengi sana akilizungumza neno usikate tamaa.
Naam.
Wengine walitamka kwa Kiingereza hili, wengine walitaja kwa kama lilivyo, usikate tamaa, don't give up na vitu kama hivyo. Sasa limekuwa kama vile, sitaki kusema kama ni fasheni, lakini limekuwa ni neno ambalo hivi sasa kama ndo ni neno ambalo limechukua nafasi kubwa sana kumtia moyo mtu yoyote ambaye anakata tamaa katika shughuli zake, huenda katika biashara. Anambia bwana usikate tamaa bwana, usikate tamaa. Sasa nataka tuzungumzie hii dhana ya kutokata tamaa.
Yes.
Yes, hivyo.
Yeah.
Sasa twende moja kwa moja, nataka tufahamu kwanza kwamba maana halisi hasa ya kutokata tamaa ni ipi?
Yes, ndugu mtangazaji, nashukuru kwa nafasi hii ambayo mmenipa. Kwanza dhana ya kuto kukata tamaa. Mtu anayetusikiliza wakati huu inatakiwa ajue kuto kukata tamaa maana yake nini.
Naam.
Yaani kuto kukata tamaa maana yake ni nini? Kwanza kukata tamaa kwenyewe lazima mtu pia nako akujue. Kwa sababu kukata tamaa kwa lugha ya kigeni tunasema ni ku give up. Ambako kukata tamaa mara nyingi sana kunatokea pale ambapo mtu amefikia hatua ya mwisho kabisa ya kufanya jambo. Yaani amefikia hatua ya mwisho ya kujaribu na kushindwa, kujaribu na kushindwa. Kwa hiyo anaachana nalo. Hiyo ndio kukata tamaa. Yaani ni ile hatua ya mwisho. Yaani unajua kuna ile mwanzo unajaribu, lakini kuna ile hatua ya ile ya mwisho ya kujaribu kufanya jambo. Ile ndio inaitwa kukata tamaa. Maana yake umeacha. Yaani unaona sasa hivi achana nalo, ile siwezi kulifanya tena.
Ile haliwezekani tena hii.
Hiyo ndio kukata tamaa. Lakini kuto kukata tamaa maana yake ni kupambana na jambo hilo mpaka litimie. Haijalishi itachukua miaka mingapi. Umeona ndugu mtangazaji?
Vizuri sana.
Huko ndio kuto kukata, kupambana nalo kwamba lazima liende, litake lisitake, lazima liende ili jambo
Tamaa. Bila kujali na vitisho vyote njiani.
bila kujali vitisho. Hiyo ndio inaitwa kuto kukata tamaa.
Litaenda.
Lazima liende.
Okay.
Punda afe mzigo.
Ufike.
Hiyo ndio kuto kukata tamaa.
Sawa, sasa tukibaki kwenye engo hiyo hiyo, kukata tamaa hasa kunaanzia wapi?
Yeah. Yeah, kukata tamaa kuna mahali kunaanzia. Lakini nataka watu wajue kwamba kukata tamaa kwenyewe hakuanzii nje. Kunaanzia ndani.
Kivipi?
Yaani ili mtu akate tamaa hakuanzii nje. Unajua mtu yuko ndani. Yaani huyu wa nje ni mwili, lakini mtu mwenyewe yuko ndani. Kukata tamaa kunaanzia ndani. Ndio maana tunasema mtu amevunjwa moyo. Sio amevunjwa akili. Amevunjwa moyo au sio amevunjwa macho.
Amevunjwa moyo.
Amevunjwa moyo. Yaani kuvunjika moyo ndipo chanzo kinaanzia kukata tamaa.
Kwa ni ndani.
Kunaanzia ndani. Yaani hata mtu akichoka nje mtu, maana yake huyo mtu uchovu ule umeanzia ndani.
Okay.
Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Yaani ajionavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo chanzo cha kukata tamaa ni ndani, moyo, unaanzia kwenye moyo.
Okay.
Ukiona hivyo mtu anakata tamaa, ujue amevunjwa moyo. Yaani amepigwa ndani.
Bwana sawa, tuna mambo mazuri sana pasi shaka msikilizaji unaendelea kuyasikiliza na kuyapata hapa kutoka kwa Bwana Moses. Na nikwambie tu msikilizaji, nafasi yako kubwa tu, kisha unaendelea kutuma message yako kupitia namba ya 0768 78 22 81. Ni mchambuzi wangu haya katika masuala haya ya ujasiriamali na masuala kama hayo. Kwa hiyo hata akitoka hapa basi unaweza ukampigia simu, ataweka namba zake hapo mbeleni kabisa. Akitoka hapa studio basi unaweza ukamtafuta na akaweza kukushauri kwenye masuala ya kibiashara na masuala mbalimbali yale ambayo yanakusibu. Na tukiendelea, unadhani kwamba ni kwa nini baadhi ya watu hasa wafanyabiashara wanakuwa na hiyo hali ya kukata tamaa? Wafanyabiashara wengi unakuta anakata tamaa, anafanya naache.
Okay?
Unahisi sababu kubwa ni nini?
Ya, kwa wafanyabiashara kitu ambacho kinafanya akate tamaa, kitu kikubwa cha kwanza ambacho nitakiongea hapa, cha kwanza ni kutokujua nafasi yake. Kutokujua nafasi yake ndio cha kwanza. Unajua lazima ujue nafasi yako kwenye jamii. Kama nafasi yangu kwenye jamii, nafasi yangu kwenye jamii ni nafasi fulani. Je, kwenye jamii wewe umeitwa kama kiongozi au kwenye jamii umeitwa kama mtu wa kusaidia watu wa aina fulani wahitaji?
Au umeitwa wewe mwalimu wa jamii. Yaani kuna mambo unakuwa umeitwa kwenye jamii. Yaani kuna nafasi yako unaijua duniani. Kwa duniani mimi ni kiongozi wa mambo ya siasa. Au duniani mimi ni mfanyabiashara. Yaani ukijua na nafasi yangu mimi duniani labda ni mkulima. Kwa eneo la biashara ukiona mtu anakata tamaa, jambo la kwanza hajui nafasi yake. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hajui nafasi yake kwa sababu kama utakata tamaa, yani ukishindwa kuishi nafasi yako, maana yake hauna maana wewe kuwepo duniani.
Ndio tafsiri yake sasa hiyo.
Yani ukishindwa kuishi nafasi ile ya kwako, maana yake hauna maana wewe kuwepo duniani. Ukikata tamaa ya kufanya biashara, maana yake wewe sio mfanya biashara. Yaani haujaitwa kwenye ile engo.
Wewe sio mfanya biashara, umevamia tu.
Umevamia tu.
Au ndio ile uliona watu wanafanya biashara na wewe ukasema na mimi nakwenda huko.
Ukaenda. Au bendera pata upepo.
Sasa
Inaitwa bendera pata upepo hiyo.
Na huyu pia mfanya biashara ambaye anakuwa amevamia tu kufanya biashara, alafu anapokutana na mawimbi namna hiyo ni rahisi ndio hiyo sasa kuacha sasa.
Anaacha kwa sababu
Lakini yule ambaye sasa yeye ndio sio mvamiaji, anaojielewa kwenye nafasi anayoizungumza hiyo. Huyu anakuwa mvumilivu hata kama mteja hana,
Anapambana mpaka mwisho kwa sababu anajua mimi duniani nimeitwa kwenye hii engo. Lazima nipambane na hii kazi. Kuna watu ni mabilionea, ni wafanyabiashara tu. Watu wao wana malengo mpaka kwenda Dubai kuchukua mizigo. Lakini mfanyabiashara ambaye hayupo kwenye engo hiyo, hajaitwa kwenye engo ya biashara. Yaani hata kwenda Dubai afikiri, kwenda China kuchukua mzigo afikiri, kwenda kuchukua mzigo Marekani afikiri. Lakini mfanyabiashara aliitwa kwenye engo. Vision kubwa au maono makubwa alionayo ni kuhakikisha kwamba ana travel, yani anakwenda nchi mbalimbali, anazifikia, yani anahakikisha kile ambacho amepewa anagusa nchi mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo anayejua nafasi yake kwenye biashara, yani hawezi kukata tamaa.
Aha.
Kwa sababu tunasema ili ufikie hatua ya perfect, kuwa perfect kwenye biashara, yani ili uanze ku make profit, you make loss.
Sawa. Ah.
Yani ili uanze kutengeneza faida, utengeneza hasara kwanza. Kwa hiyo ile hasara inakuwa kama ni ada, unalipia ada. Ile hasara. Unajua hasara ni ada, watu hawajui.
Ndio elewe sasa.
Yaani hasara ni ada, unailipia.
Kivipi?
Unajua kwamba biashara hii nimefanya kwa mfumo huu nimeshindwa. Okay.
Naam.
Saizi nitafanya kwa mfumo mwingine. Maana yake umeshaijua njia ya kukosea, hautaipita tena ile njia ya kukosea, utapita njia ya kupatia.
Okay.
Ndio maana wengi ambao wamefanikiwa wamekosea mara nyingi.
Na hawakujutia hayo makosa walikuwa wanakutana.
Wanasema kama sikumbuki, kama sijakosea vizuri, kama sijakosea, wanasema Isaac Newton anatengeneza ile taa bulb.
Naam. Ehe.
Sikumbuki vizuri, lakini wanasema alijaribu kama zaidi ya mara 400.
Ku design, kutengeneza ile taa.
Yaani kujaribu kuiwasha na goma, anaiwasha na goma, anaiwasha na goma. Mpaka ilibidi ifike mara ya 100 ngapi huko ndio ikawaka. Kwa hiyo unaweza, can you imagine kwamba huyu jamaa alijaribu mara nyingi. Lakini alijua kwamba ili ufikie hatua ya kuwa perfect ni lazima ufanye makosa.
Naam.
Ili ufikie nifanikiwe kitu lazima nikosee mara nyingi. Kwa watu ambao wanapata hasara ni watu ambao wapo karibu na kufanikiwa.
Naam.
Watu ambao hawajawahi pata hasara au watu hawajawahi fanya biashara, ila wanaongea ongea tu mtaani.
Okay.
Kwa mfanya biashara ambaye anakata tamaa, yaani mfanya biashara ambaye anapata hasara wakati huo hataki kukata tamaa.
Ndio. Unatakiwa kusonga mbele.
Inakuwa songe mbele.
Najua watu wa Memoria sasa hivi wameshakusikia kwa umakini sana. Watu wa pale Mbuyuni, soko la kati na kwingineko ambako unatembea na unafanya biashara yako nasikia haya, basi najua ndo madini yenyewe haya yanakutia moyo hata kama mteja hujamuona, lakini unaambiwa usikate tamaa.
Yeah.
Madam tu kama nafasi kama ni umeitwa kwenye hilo eneo kama ulivyokuwa unasema hapa.
Yeah. Yeah.
Haya, msikilizaji, bado tunasonga mbele na nafasi yako ni hiyo tu kuhakikisha basi unaendelea kutuma message yako hapa kupitia 0768782281. Ila kuna husika hiyo namba kuweza kuweka message yako. Nitakuja kusoma kwa uzuri sana. Tukisonga mbele hapa, kama tulivyosema awali kabisa katika mwanzo, kwenye hii dhana ya kutokata tamaa.
Yes.
Watu wengi sana, kila mtu ulitumia hilo neno sasa hivi kama nilivyosema kwamba kila mtu akwamba usikate tamaa, usikate tamaa. Unadhani hili neno linatumika sawa sawa kwa kila mtu anolitumia? Unahisi kabisa kwamba kila mtu anolitumia hili anakuwa katika sehemu sahihi? Kwa nini nasema hivi? Mfano mtu ajishughulishi. Mfano mimi sijishughulishi chochote kile, nipo tu.
Yes. Yes.
Lakini wewe umeniambia nisikate tamaa. Sichukui hatua zozote zile za kuhakikisha basi pengine Ili neno niliambiwa nisikate tamaa labda litaendana na mimi kujibidiisha kufanya kazi au kujibidiisha kufanya biashara. Lakini kwa sababu nishaambiwa bwana usikate tamaa, basi na mimi nikakaa nalo tu hilo. Uhusiano wake hapo ukoje? Unahisi neno hili linatumika vizuri sasa kwa yule analitamka au yule analipokea?
Yeah, labda niseme hivi kwamba hili neno lenyewe usikate tamaa likitumika vibaya linaweza kumfanya mtu apotee kwa yule anayeambiwa. Maana hili neno lina matokeo kwa yule anayeambiwa, sio kwa anayeongea.
Okay.
Kwa sababu yule anayeambiwa ndiye mlengwa wa neno hili. Kwa mfano, mtu anaambiwa usikate tamaa kwenye masomo, alafu hajibidiishi kama ulivyosema, amani hajishughulishi. Au usikate tamaa kwenye maono yako, alafu hajishughulishi. Hili neno kwa yule mtu anayeambiwa, especially kwa mtu ambaye anasubiria. Yaani kuna watu ambao wanasubiri siku ya mafanikio. Unajua, umeona hiyo? Kuna watu ambao wanasubiri siku ya mafanikio. Au watu ukiwaambia usikate tamaa hawawezi kufanikiwa. Yaani unakuwa unawapoteza. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyo anasubiri siku ya mafanikio, alafu hakuna anachokifanya. Yaani kuna shida hapa kwenye waiting, yaani kwenye kusubiri. Unajua kusubiri ni mchakato. Lazima kuna mchakato. Ukiambiwa usikate tamaa na hauna unachokifanya, maana yake lazima upotee. Mafanikio yalivyo. Mafanikio yalivyo huwa hayakufuati.
Hayakufuati.
Wewe ndio unayafuata.
Okay.
Yaani kutaka mambo makubwa inabidi uchukue hatua ya kuyafuata. Ukitaka mambo madogo yasubiri hapo yatakujia. Ni kama makombo, watu wanaokula watakapokuwa wanaangusha angusha, wewe ndio utakuwa unakula sasa, inakufuata yale makombo. Kwa hiyo mtu anataka vitu vikubwa anavifuata. Kwa hiyo ukiambiwa usikate tamaa na hakuna hatua unayoichukua kubwa, maana yake hilo neno linakuroga. Kwa sababu utaendelea kusubiri chini ya meza, unakula makombo yanayoanguka. Ila ukiambiwa usikate tamaa na kuna jambo unalifanya, yani kuna jambo unalifanya, maana yake hilo neno linakupa faida.
Okay.
Hiyo yani waiting moment.
Kwa mfano mtu hapa anataka kwenda kuomba kazi. Ashaomba kazi mara nyingi lakini amekosa. Akakutana na hilo neno usikate tamaa. Kwa hiyo anachotakiwa kujua kwamba sio sasa ndo aretire sasa apumzike, aseme basi wacha tu nitulie kwa sababu kweli jamani niambia nisikate tamaa. Ipo siku bwana, ipo siku. Au ndo aendelee na michakato yake ya kuendelea kuingia kwenye ofisi ya kuomba kazi kulingana na kile anachokitaka, eh?
Hapo itakiwa endelee, aongeze nguvu.
Okay.
Aongeze nguvu kufanya lile jambo, kuendelea. Unajua kukata tamaa ni neno moja ambalo dogo, yaani usikate tamaa ni neno moja ambalo ni jepesi, lakini ni charge, inakucharge.
Jepesi?
Kwamba unapoambiwa usikate tamaa maana yake mambo yanawezekana. Ndio maana halisi ya ile neno. Ukiambiwa usikate tamaa maana yake huyu mtu anakuambia mambo yote yanawezekana. Ndio maana ile neno kwa Kiswahili tafsiri nyingine, kwa mambo yanawezekana.
Okay. Kwa tafsiri nyingine ya pili.
Kwa mambo yanavyowezekana hayawezekani peke yake, yanafanywa. Ni kama vile nasema labda nasema wewe unaendelea kuota ndoto kwamba utakuwa mtu fulani, lakini wenzako wanaamka wanaanza kufanya vitu fulani ili wawe watu fulani. Mtu anayefanya kitu ili awe mtu fulani ndio huyo anatakiwa aambiwe usikate tamaa. Mtu ambaye anasubiri nyumbani, kuna watu wanasubiri nyumbani. Watu wanasubiri nyumbani, mtangazaji. Kwa watu wamekaa nyumbani, anasubiri vitu fulani vitokee.
Ndio.
Watu hao ukimwambia usikate tamaa, maana yake unamdidimiza zaidi. Kwa hiyo hayo ni matumizi mabaya ya hili neno usikate tamaa.
Sasa kwa mlengo huo unahisi neno usikate tamaa kwa huyu sasa anaoambiwa, tunamchukulia huyu anaoambiwa,
Yeah. Yeah.
linaendana na kumwamini Mungu ndani yake, au unaweza ukaambiwa tu hata kama wewe uamini, kwa sababu sio watu wote wanaamini katika hayo, yani katika imani zaidi.
Okay. Yeah.
Linaendana
Katika upande wa imani na hili neno yana uhusiano mkubwa.
Kivipi?
Kwa sababu hakuna mtu ambaye hana Mungu. Kuna Mungu wa herufi kubwa, huyu ndo Mungu anayeishi, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini kuna Mungu au miungu. Nakwambia hakuna mtu ana madhabahu.
Lakini kuna leo wengine hawana hofu, anajua tu. Unajua kuna mwingine sawa anaamini, ndio anajua anaamini Mungu upo, na wengine wamebaki tu kwa sababu tu ile ya hofu kwamba akifa yeye azikwe na dini yake au na imani yake, lakini ukweli ule ucha Mungu ule hana.
Yeah. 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 Yeah.
Na huyu ndio huyu tunakutana naye njiani anaambiwa kwamba usikate tamaa, usikate tamaa, na anapokea hayo maneno ya kukata tamaa. Kuna uhusiano wowote hapo sasa huyu mtu anatakiwa kuwa naye na uungu ndani yake?
Unajua mtu anapopewa neno usikate tamaa, hili neno lenyewe ni neno chanya. Hili neno. Na kitu chanya ni kitu cha Mungu. Kitu chanya ni kitu cha Mungu.
Okay.
Lakini kuna vitu viwili hapo. Tunapoongelea mtu, tunapoongelea hili neno la kwamba mtu asikate tamaa, je, lina uhusiano gani na upande wa Mungu na imani?
Imani.
Lina uhusiano. Kwa sababu gani? Kwenye kila hatua ya kufanikiwa kuna nguvu nyuma. Yaani kuna neno afu kuna nguvu. Vitu viwili. Yaani kuna neno alafu kuna nguvu. Kama neno halina nguvu, maana hilo neno halimpi mtu matunda. Ndio maana unaona mtu labda anaamini Mungu hayupo, lakini watu wanaoamini Mungu hayupo na kwa ni hao watu huwaga wanaenda kwa waganga, lakini wanaamini Mungu hayupo.
Okay.
Wanakwenda kwa waganga, wanaona kufanya nini? Wanakwenda kupata nguvu nyingine ya nyuma. Yaani nguvu ya kiroho.
Ya ziada.
Yaani huo unaitwa msaada wa kiroho.
Okay.
Msaada wa kiroho. Kwenye familia nyingi za Kiafrika kuna kitu kinaitwa miko au inaitwa mizimu.
Sawa.
Sasa ile ndio miungu tunaongelea. Hakuna familia haina hicho kitu. Mtu anasema hakuna Mungu, haelewi, hamna mtu ambaye yupo katikati. Hakuna mtu yupo katikati anasema mimi sipo huku wala sipo huku. Hakuna. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru.
Wa nuru.
Kwa hiyo kama haupo huku maana upo huku.
Aha.
Ndio inaita kwamba kuna roho nyuma inamsukuma mtu. Kwa mfano mtu anataka labda afanikiwe. Anakuwa anawaza kwamba nikienda labda kwa fulani, kwa mganga nitapata roho ya nitapata ile mvuto, nguvu ya mvuto.
Ndio.
Nguvu ya mvuto. Sasa ile nguvu ya mvuto mnaipata wapi? Kuna ambao wanaenda kwa mganga. Kwa hiyo kuna uhusiano kwenye mtu kutokukata tamaa na swala la imani.
Ni kweli. Ndio. Aha.
Kwa sababu kama hauna imani, kwa sababu kama hauna imani unayojihusisha nayo, yani hakuna mtu yuko hivyo duniani.
Sawa sawa. Bwana Moses, kuna ile dhana ya mtu anakuambia kwamba huu mtaa hauna biashara kabisa na ufanyiki biashara.
Yeah.
Yaani mtu amefunga na mwingine ameshafungua ofisi yake pale. Alafu unamuuliza bwana, maendeleo ya biashara vipi?
Yeah.
Sasa yani huu mtaa bwana huu unaona hauna biashara kabisa. Unaweza kaenda hata Memoria hapo mtu akakwambia sio kweli Memoria sasa hivi biashara hazifanyiki kabisa. Hapo sasa nataka kufahamu huko nako ni kukata tamaa mtu anapofikia kwenye kauli hizo.
Okay, labda hapo niweke vizuri kwa maelezo ambayo nitaweka hapo kwamba mtu anakwenda kwenye eneo fulani anakuambia hakuna biashara.
Sawa.
Anakuambia hakuna biashara.
Hakuna biashara kabisa huo mtaa.
Cha kwanza inategemeana ni wangapi wameongea. Lakini cha pili inategemeana na wewe unaonaje. Kwa sababu namna ya kuona fursa tumetofautiana. Yaani mtu anapoingia kwenye eneo la market, kwenye marketplace, mimi nimesoma uchumi. Nimesoma uchumi, kwa kitu kinaitwa marketplace, kuna competition kwenye market. Yaani hakuna market ambayo haina competition.
Kuna ushindani.
Yaani hakuna soko ambalo halina ushindani. Sasa kwenye ushindani watu wanatofautiana kulingana na uwezo wao wa kuona.
Naam.
Umeona?
Sawa.
Mnaweza mkaingia Memoria. Pale Memoria. Lakini kuna watu ambao wanatengeneza faida pale ni wengi.
Ndio.
Ila kuna mwingine hata akaingia haoni namna ya kuunda nini? Ya kuunda hiyo fursa ya faida.
Hiyo fursa.
Haoni. Kwa nini? Namna ya kuona. Kwa hiyo inakuja hivi. Mtu anaweza akashindwa yeye kuona na akakata tamaa. Kwa hiyo haitakiwi mtu ungane na huyo mtu. Kwa mfano nasikia Memoria hapana biashara Moshi, hapana biashara Moshi. Mkoa huu umelala huna biashara, hapana. Ni wewe umeshindwa kuona. Kwa hiyo issue hapo kwa mtu wewe ambaye umekaa jirani na mtu wa namna hiyo ambaye anaongea maneno kama hayo hasi, inatakiwa uwe makini kujilinda. Kwa sababu unaweza ukaingiziwa ile akili na wewe kwamba biashara hapa haipo. Ukiingiziwa ile akili maana yake mtu ameshakuloga. Kwa watu wengi wamerogwa, mtangazaji.
Okay.
Wamerogwa na watu ambao hawaoni fursa. Yaani umerogwa na mtu ambaye haoni. Yeye haoni, kama haoni yeye si haoni biashara.
Ni yeye.
Ni yeye haoni. Sasa wewe
Na hili lipo sana hili. Hili lipo sana Bwana Moses, kwa sababu mtu anakuambia wewe hiyo biashara achana nayo kwanza, hiyo biashara haitoki hiyo.
yeah. Imemshinda yeye hapo. Yaani anataka ilipomshinda yeye iwashinde wote. Umeona? Ndio kuna watu wa namna hiyo wanasema unajua kuwa bilionea ni ngumu.
Naam.
Yaani kwa sababu yeye ameshindwa, anaona na wewe hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ndio watu hao wapo. Wanafanya watu wakatishwe tamaa.
Kwa hiyo kuna uhusiano, kwa hiyo hapo kuna vitu vya msingi kuviangalia.
Sawa sawa.
Kwamba kama wewe unaenda sokoni hauoni fursa za kutengeneza faida, tulia, angalia, hamna watu ambao wana make money hapo. Kama wako watu ambao wanatengeneza faida hapo, maana wana namna yao wanafanya. Kwa mfano, mimi nimeenda Memoria pale.
Sawa.
Nimeenda Memoria pale. Kwa duka unaenda, yaani jamaa yuko busy na mambo yake. Lakini lingine unaenda unachangamkiwa. Unakaribishwa. Yaani hata alipoweka ile reception ya nje, namna ambavyo unafika pale, yaani unavutiwa kama humu ndani humu ni high class.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaingia, kwa hiyo mtu anaingia kununua, lakini maduka mengi umeyapita unaenda kununua duka lile. Lakini na muonekano wa muuzaji.
Sawa sawa.
Sasa shangaa muonekano wa muuzaji anaona kama muuni. Mtu ukimuona unaona kama huyu ni muuni, atanipiga hela huyu. Kwa hiyo uendi kununua. Sasa yule mtu kama apate wateja, anaanza kutokana soko kama soko ile halina faida. Umeona? Kwa hiyo anakata tamaa kwa sababu hana uwezo wa kuona fursa za biashara au hana uwezo wa kutengeneza mvuto.
Aha. Bwana sasa msikilizaji, hiyo ndio hali halisi na kile ambacho tunakizungumza hapa. Kama ndio kwanza fungua redio yako, nikwambie hii hapa ni Shine FM Radio. Kipindi hewani Jumatano hii Chakarika. Lisaa zima hapa kuanzia 8 mpaka 9 kamili inakuwa tamati yangu mundani. Mimi naitwa James Chilongwe. Niko hapa na mtaalamu Bwana Moses. Hivyo tukizungumza mengi sana kuhusiana na masuala haya ya kibiashara, lakini leo tumejikita hasa kwenye dhana ya kutokukata tamaa. Tumejikita hapo. Tunakwenda break, turejea tena hapa msikilizaji, nafasi yako kuendelea kutoa message kupitia 0768 78 22 81.
Tunajifunza uwajibikaji, kujituma, uvumilivu, ubunifu, nidhamu, kukabiliana na changamoto, mafanikio na mbinu mbalimbali katika utafutaji wetu wa kila siku. Jiunge nasi katika Chakarika kila Jumatano saa 8 kamili mchana hadi saa 9 alasiri. Chakarika, elimika na jiimarishe kimafanikio zaidi. Chakarika, elimika na jiimarishe kimafanikio zaidi. Chakarika. Kanisa la CAG mkoani Kilimanjaro lililopo katika jengo la zamani la ADC mkabala na ofisi za zamani za TANESCO barabara kuelekea TRA linakukaribisha katika ibada zake za kila Jumapili. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 hadi saa 4 kamili asubuhi. Ibada ya pili inaanza saa 5 asubuhi hadi saa 8 mchana. Watumishi wa Mungu walio chini ya Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer wa madhabahu ya Inuka Uangaze watakuombea, na hakika ishara, miujiza, maajabu, uponyaji na kufunguliwa itatendeka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Tunajifunza uwajibikaji, kujituma, uvumilivu, ubunifu, nidhamu, kukabiliana na changamoto, mafanikio na mbinu mbalimbali katika utafutaji wetu wa kila siku. Jiunge nasi katika Chakarika kila Jumatano saa 8 kamili mchana hadi saa 9 alasiri. Chakarika, elimika na jiimarishe kimafanikio zaidi.
Basi sawa, hivi ndivyo ambavyo inakwenda na tumerejea tena hapa. Msikilizaji, nikwambie nafasi yako hivi sasa na kuruhusu kwa mradhi, unaweza kutupigia simu hapa hivi sasa kupitia 0658 25 41 96, 0658 25 41 96. Tukizungumza hapa dhana ya kutokukata tamaa. Mara ngapi umesikia watu wakiambiana kukata tamaa, lakini je, imewasaidia wangapi pindi wanapokuwa wanaambiana maneno kama haya? Sasa tumezungumza mengi sana, niko na Bwana Moses hapa na tukijadili haya. Mimi naitwa James Chilongwe. Tayari kwenye line hapa, pasi shaka kuna msikilizaji hapa, tuweze kusikiliza ni nani kutoka wapi. Alo, kwenye line. Punguza kidogo sauti ya redio yako. Habari za saizi?
Sawa.
Punguza habari ya saizi. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Sawa, naongea na Fundi Nyankecha hapa kutoka Tabora.
Kutoka Tabora. Karibu sana uweze kuuliza swali lako hapa au kuzungumza kile unachotaka kusema.
Hapo nimewafuatilia sana leo.
Ndio.
Ila kuna baadhi ya watu nakutana nao, yani anakuambia kwamba yani anajihisi yupo kwenye level fulani hivi ya uelewa, anakuambia kwamba bwana, hata kama ukipambana utafika hutafika popote, lakini wewe kuna kama imani, yani kuna kama power fulani hivi unahisi kwamba mimi sio huyu anayemzungumzia huyu. Unaona? Ila itatokea unapambana wewe, yaani katika njia, katika hali yako unapambana na imani yako wewe mpaka inafikia stage hata aliyekwambia kwamba hutofika sehemu, unaona? Mpaka ni kama anakuja kutamani muda mwingine, unaona?
Aha.
Na mimi nishakutana nao hao mara kibao, mpaka brother yangu mwenyewe alihisi kwamba huyu dogo ni kama kakabidhiwa jezi hapo mchezo hajaelewa, unaona? Ila mpaka sasa hivi brother, usikate tamaa. Mimi nahisi tukipambana tutafika tunakotaka, kila mtu atafika anakotaka.
Aha.
Asante.
Bana, nashukuru sana pia kwa hayo ambayo umeweza kuyazungumza mazuri sana ya msingi hapa kwenye Chakarika. Shukrani sana.
Asante.
Okay. Na ndio ameweza kuzungumza, umemsikia msikilizaji huyu amesema kwake. Lakini pia bado nafasi ya kwako msikilizaji hapa, unaweza kupiga simu kupitia 076 na 0658 25 41 96. Tunazungumza hapa dhana ya kutokata tamaa. Si mara moja tunakuwa tunaambiana haya maneno, usikate tamaa, usikate tamaa. Sasa unayazungumzaje hapa kwa mitazamo yako wewe Mtanzania? Na je, watu unahisi kwamba wanakiishi kile tunachoambiana bwana usikate tamaa? Kuna mtu anachukua bidii au ndio ukishamwambia hivi ajishughulishe, amekaa tu akitegemea kwamba kila kitu kikae sawa chenyewe, kama bwana Moses alikuwa anazungumza hapa. Haya, wakati tunasubiria simu ya msikilizaji kwenye hili, unadhani kwamba mtu ama mfanyabiashara anawezaje kushinda hali ya kutokata tamaa? Anawezaje kushinda hiyo hali?
Okay. Namna nzuri ya namna ambavyo mfanyabiashara au mtu yeyote ambaye anaelekea mafanikio, namna ya kushinda hii hali kwa wafanyabiashara,
Naam. Ndio.
Jambo kubwa la kuweza kuishinda hiyo hali, kitu cha kwanza ni kuingoa roho ya hofu.
Okay.
Ni kuingoa roho ya hofu. Kwa nini nasema roho ya hofu? Kwa sababu ukiongelea hofu ndio kitu namba moja duniani kinachofanya mtu ashindwe. Yaani hamna kitu kingine duniani kinafanya mtu ashindwe zaidi ya hofu. Zaidi ya hofu. Yaani inapokuwepo hofu, kwa hiyo mfanya biashara yote wakati huu inabidi kwanza aachane na hofu.
Ndio.
Ndio maana kwenye business tunasema kitu kinaitwa risk, take risk. Yaani kutake risk maana yake ni kuchukua hatua ambayo inakuhatarisha. Yaani ambayo unachukua hatua ambayo ni hatari, lakini ile hatua ni hatua ya kukupeleka wewe kufanikiwa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza mfanyabiashara inabidi ajiepushe na kutokata tamaa.
Ndio.
Cha kwanza ndio hicho, achane na hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiona mtu anashindwa, kichofanya mtu ashindwe, kuna hasi, kuna maneno hasi ameyasikia. Yaani kuna maneno hasi mengi ameyasikia. Kama hivyo tuambie huyu msikilizaji wa Tabora huyu.
Ndio.
Amtuambia alikuwa anaambiwa na watu kwamba hutafika popote. Umeona hizo hofu?
Ndio.
Lakini ibidi apambane. Sasa nitakupa mfano kwenye maandiko.
Aha.
Kuna mtu anaitwa Sanballat na kuna mtu anaitwa Tobia.
Aha.
Alafu kuna mtu anaitwa Nehemia.
Aha.
Nehemia aliposikia ukuta wa Yeriko umebomoka, ibidi alikuwa yupo utumwani Nehemia, anafanya kazi utumwani. Kwa hiyo ibidi aombe ruhusa kwa bosi wake kwamba naomba ruhusa niende nikajenge ukuta wa Yeriko umebomoka, ukuta wetu.
Aha.
Alikuwa ni kiongozi Nehemia.
Ndio.
Kwa hiyo alipofika kule Israel kujenga ule ukuta, kuna mtu anaitwa Sanballat na Tobia, walikuwa ni viongozi na walikuwa wakimtisha Nehemia kwamba hatafika popote.
Popote. Sawa sawa.
Lakini Nehemia alipoanza kujenga ule ukuta, akaanza kudharauliwa.
Ndio.
Alipokuwa akidharauliwa, wale jamaa wakuta ukuta unazidi kwenda mbele. Wakaona haiwezekani, wakaanza kupambana nao ili kumwangusha Nehemia tena. Kwa hiyo hivi, jambo la kwanza ni kushinda hofu. Lakini ukishinda hofu, kuna vita ambayo inaibukaga tena. Yaani mtu walikwambia hutafanikiwa, tena umefanikiwa, tena waanza kukushambulia tena. Hasa kama walikudharau na umefanikiwa, mbona wanakushambulia tena? Kwa kumbe lengo ni kwa kumbe issue ni kwamba hao watu hawataki wewe ufanikiwe.
Okay.
Wanakutupia hofu ili ushindwe. Kwa hiyo watu wajue kwamba kitu ambacho unatakiwa ukishinde kwenye biashara, achana na hofu. Wanakuambia sijui biashara iende haiende. Wewe chunguza biashara, biashara inaenda, fanya. Wewe sijui miaka michache ijayo biashara itakufa biashara yako. Hao watu achana nao. Fanya kazi na ukifanikiwa hao watu wanaokuambia haufiki popote, hao watu tena wataanza kukushambulia tena. Ndio dunia ilivyo.
Okay.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kushinda hofu.
Ni kushinda hofu.
Basi.
Okay. Kwa hiyo ni sawa tu ukimwona hata unaweza kumwambia mtu kwamba ile unasema kwamba usikate tamaa, lakini pia unaweza kumwambia usiogope.
Usiogope.
The same. Kitu ni kile kile tu.
Usiogope kile kile.
Okay. Lakini kwenye hii dhana ya kutokata tamaa hii inaweza kutumika kwenye upande wa hasi.
Wa hasi.
Maana tunaona tunaizungumzia tu kwenye chanya, namaanisha kwenye chanya pia.
Yeah.
Sasa tunaizungumza sana kwenye upande wa hasi kwa maana kwamba ukiambiwa kwamba usikate tamaa, usikate tamaa kwa maana kwamba ndio kufanikiwa kwako kutakuwa hivyo, kama vile imekaa kwenye hasi hivi. Sasa tuangalie kwenye upande wa chanya. Ina faida hii. Hii kutokata tamaa au kukata tamaa kuna faida. Kwa mfano,
Yeah.
imetokea sasa mimi nimekuja kwako, pengine nahitaji mkopo au nahitaji fedha fulani nikafungue biashara.
Yeah.
Alafu nakwambia bwana Moses nisaidie kiasi fulani cha pesa.
Yeah.
Sasa wewe ndo unakuwa mtu wa kunipiga danadana tena. Njoo kesho mara hii. Yaani mimi nakuwa kila siku kuja tu nyumbani kwako, ofisini kwako. Usemi unipi hiyo hela, imekuwa ni maneno tu. Mwisho nakata tamaa kwamba sasa unaona sasa hii ishakuwa na nini? Kama vile mtu ashakuwa Mungu mtu sasa naacha.
Okay.
Hiyo nimekata tamaa ama vipi? Na kama nimekata tamaa kufuatilia kwenye jambo hilo ambalo lingekuwa ni faida baadaye, inakuwa katika hasi ama ni chanya hiyo?
Labda hapo niache kwa namna hii kwamba Nijibu kwa namna hii kwamba neno lenyewe kukata tamaa, neno lenyewe kwamba usikate tamaa.
ndio.
Yaani ile neno usikate tamaa maana yake neno hili ni positive, ni chanya.
Okay.
Usikate tamaa maana yake usishindwe.
Kwa mimi nilete kufuatilia hata kama wewe unaonekana unanipiga na danadana.
Usikate tamaa maana yake usishindwe. Kwa neno lenyewe hili lipo kwenye hasi moja Kwa moja.
kwa moja.
Ila kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa opportunity cost.
Okay.
Sasa hiyo nisielezee hapa isije ikachanganya kidogo, ikatupa ugumu kwenye kuweka sawa hii kitu kwa sababu ya muda mchache. Kwa hiyo tunaposema usikate tamaa maana yake usishindwe. Kwa mtu, kwa mfano, mtu kwamba alivyosema kwamba mtu alikuahidi hela afu anachelewa kukupa hela. Kuna vitu vinaitwa inaita kuna kitu tunaita bisha. Bisha utafunguliwa.
Ndio.
Bisha. Bisha utafunguliwa. Yaani omba utapewa. Tafuta utapata. Bisha utafunguliwa. Yaani ukifika level ya kuomba kama mtu akupi, anza kutafuta.
Okay.
Kama utafuta haupati, anza kubisha. Kubisha hii ni hatua ya mwisho. Maana ni kufuatilia mpaka upate hiyo hela. Yaani unafuatilia mpaka hiyo hela uipate. Huko ndio kufuatilia. Huko tunaita sasa kwamba usichoke, endelea kufuatilia. Enda, yani tu imradi tu ujue huyu mtu unayemfuatilia ni mtu sahihi. Unajua watu wengine Mungu anaweza kuepusha kama mtu anakunyima hela kwa sababu ile hela itakuletea matatizo.
Okay.
Na hiyo ya ndio hiyo umesema kwamba unaweza kukata tamaa ambayo ni chanya. Yaani kukata tamaa kufuatilia kitu ambacho kingekuzuru baadaye.
Ndio.
Si umeona?
Ndio, hapo nakwambia mimi nashachana nalo hilo jambo bwana.
Ni kama vile mtu Ni kama vile mtu akwambia bwana tutapanda gari leo wote kwenda nchi fulani.
Hapo alikuwa na profit kwake na faida. Ndio.
Alafu wakakuzunguka kwa kukimbia wenyewe wakawahi huko nchini. Alafu wakapata ajali. Wewe ulipambana kwa sababu ukachukia, kumbe Mungu amekuzuia. Wakati mwingine unaweza kukata tamaa kufanya jambo ambalo kumbe lilikuwa ni baya.
Okay.
Umeona? Ndio maana nikasema hili neno hili usikate tamaa ni kwa wale watu ambao wanajua wako duniani kwa ajili ya kufanya nini. Ndio mtu anaambiwa usikate tamaa maana umeitiwa hapa. Usikate tamaa maana wewe umeitwa wewe mfanya biashara. Utakuwa mfanya biashara mkubwa. Utakuwa wewe mkulima mkubwa. Uwe msomi mkubwa, soma. Kwa ili neno hili linatumika kwa watu ambao wanajua wao ni wakina nani duniani.
Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kata tamaa, unaweza kukata tamaa kwenye kitu fulani, kufuatilia jambo fulani, kumbe ile jambo lingekupa hasara mbele. Kwa hiyo umekata tamaa, kwa hiyo umejiepusha. Lakini kuna angalizo. Unaweza kukata tamaa kumbe ndio jambo lako. Ndio maana nikasema kwamba ili neno usikate tamaa wanatakiwa waambie wale watu ambao wanajua wapo kufanya nini duniani.
Ndio.
Kama unajua Mungu amekuita wewe duniani wewe mwimbaji wa nyimbo.
Ndio.
Nenda studio usichoke. Kwa sababu unajua ndio lengo yako hiyo. Wewe umeitwa wewe mcheza mpira, usikate tamaa. Ndio lengo yako hiyo. Wewe umeitwa Mfanya biashara, pambana na hii biashara. Anza kuwaza biashara ya kimataifa, nenda Dubai, nenda kachukua mizigo, fikiria vitu vingine, yani anza kuwaza nje ya box, nje ya mipaka ya Tanzania.
Sawa sawa.
Sio unahudumia tu Moshi peke yake. Nenda na kahudumia na Dar es Salaam huko. Kahudumia watu wengi huko.
Bwana sawa, bwana Moses ndio huyo anaendelea kuzungumza hapa, lakini msikilizaji, bado nafasi yako ni kubwa sana kuendelea kupiga simu. Tupigie simu hapa kupitia 0658 25 41 96. 0658 25 41 96. Tunazungumza haya kuhusiana na masuala haya ya kuto kukata tamaa. Dhana hiyo halisi ya kutokata tamaa. Utuambie hapo wewe unaipokeaje hii dhana, lakini pia unaweza ukazungumza nini? Je, ushakutana na maneno ya kuvunja moyo? Ukaambiwa bwana wewe, haya bwana mambo hayatawezekana, hii biashara unafanya haitawezekana hii. Lakini mwisho wa siku ukakumbuka neno kwamba siwezi kukata tamaa. Halafu ulipochukua hatua pengine likakusaidia hili. Message kwake ametuma hapo, huyu anasema kwamba naitwa John, natokea maeneo ya Bomambuzi. Bwana Mr. Moses anasema amenielimisha vya kutosha sana. Tunaomba namba yake ya simu. Okay, sawa. Haya, hamna tabu. Atahitaji hapa muda sio mrefu. Lakini wakati pia nikiangalia message nyingine hapa ambayo imeingia hivi sasa, anasema kwamba kaka James, mimi nataka kufahamu kwamba je, anasema kukata tamaa ni dhambi? Ikoje hili? Ni sahihi? Ni kweli anasema, ni dhambi.
Kukata tamaa ni dhambi kuogopa. Kukata tamaa ni kuogopa, ni dhambi kuogopa.
Ni dhambi.
Yaani kukata tamaa kwenyewe ni dhambi. Kwa sababu maana umechoka, maana Mungu wako kwa hawezi naye, yaani umechoka.
Ndio tafsiri yake.
Kwa hata Mungu namtegemea. Yaani kukata tamaa maana ni kuogopa. Kwa hata Mungu naye hawezi yani.
Okay.
Nimekwisha. Ndio maana ni kuogopa, kwa dhambi kabisa.
Okay.
Tena sio dhambi mbovu kabisa. Ni dhambi mbaya. Ndio Mungu anambia ndio mkatawala. Sasa Mungu wewe kukata tamaa ni kutokutawala.
Ya, ni kweli. Lakini ngoja, huyu kuna wa kwanza ametuambia hapa, anasema namba za simu. Tuzitaje sasa. Nafasi hiyo.
071 73 75 395.
Turudie tena hiyo namba yako.
071 73 75 395.
Na kwenye mitandao ya kijamii huko ni wapi?
Kwa mitandao ya kijamii nipo kwenye YouTube, lakini nipo kwenye Instagram, nipo kwenye Facebook.
Okay, kwa majina gani kule tunakupata?
Ukienda kwenye Facebook Mussa J Dickson.
Okay.
Ukienda kwenye YouTube Moses J Dickson.
Okay.
Nikienda kwenye Instagram ni Moses J Dickson.
Aha. Sawa sawa. Basi pasi shaka msikilizaji, endelea kufuatilia hilo na pigia simu basi, pengine akitoka hapa itakuwa ni fursa pia mzuri ya wewe kuweza kuongea na yeye pasi shaka yote. Lakini kuna mtu mfanyabiashara unakuta kwamba yeye anajitahidi sana akati tamaa, lakini biashara yake haisogei. Yaani anajitahidi lakini biashara haisogei. Sasa inafika mahali sasa anatamani kufika hivyo viwango ambavyo unavisema, lakini asogei kwa namna yote ile. Huyu unamwambia nini? Kwa sababu inawezekana tunavyozungumza hivi amefika mahali sasa kama vile anataka kuacha biashara kwa sababu anaona amejitahidi, mtaji hausogei, uko pale pale tu, madeni ni mengi. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa sasa?
Okay. Mtu namna hiyo, cha kwanza kuna mambo mawili. Yaani anapambana lakini anakuta apige hatua. Kuna mambo mawili ambayo yanamzuia. Jambo la kwanza inawezekana ni jambo la kiroho. Jambo la pili inawezekana ni jambo la uelewa. Jambo la tatu inawezekana ni jambo la mazingira. Jambo la nne inawezekana labda ni jambo labda la watu alionao. Umeona?
Ndio.
Kwa mfano mtu anaweza akawa anafanya biashara ambayo hana ujuzi nayo. Labda mtu anafanya biashara ya kuuza nguo, hana ujuzi nayo. Labda nichukue mfano.
Ndio.
Mtu labda anauza labda bucha ya ng'ombe. Ameiweka peke yake kwa bucha ya ng'ombe.
Ndio.
Anaona bucha haiuzi. Sasa moja ya technique ya bucha ya ng'ombe inatakiwa ufungue bucha maeneo ambayo yana bucha tayari.
Ndio. Okay.
Au moja ya technique, yani unajua ukifungua bucha pembeni huko ukasema mimi huku watanifuata huko huko. Watu wanaenda sehemu ambayo ina nyama ya ina nyama ina ni mtaa wa bucha. Umeona hiyo, na hiyo ni technique ya biashara.
Okay.
Au mtaa wa nguo. Kuna mtaa au mtaa wa viatu. Kuweza kana mtu labda anaingia hasara kwa sababu ameweka biashara sehemu amejitenga peke yake. Yaani hajui technique ya biashara.
Kwa wanakouza nguo wanapeleka bucha.
Ambako unauza nguo unapeleka bucha. Sasa watu wanajua kweli kwenye watu wakienda kununua nyama ya ng'ombe wanaenda kwa mtaa wa bucha. Washangaa wanaenda kwenye nguo kununua, wanaenda kununua nguo sababu kuna bucha. Washanunua nyama. Nishanunua nyama huko kwenye mtaa wa bucha. Kwa hiyo hizo ni techniques za biashara. Kwa hiyo mtu atakuwa na techniques za biashara, yaani awe na ujuzi wa biashara.
Sawa sawa.
Kitu kingine na watu wanaomzunguka.
Ndio.
Kwa mtu anaweza anafanya kitu afanikiwe sababu watu wanamzunguka. Kila siku anaambia bwana hii biashara haiwezi kwenda. Wanamwambia neno ambalo ni maneno ambayo ni negative. Maneno ambayo ni hasi, ambayo yanavuruga moyo wake huko ndani, moyo wa biashara. Yaani anavuruga ile munkari ya biashara.
Naam.
Yaani biashara ni munkari. Yaani kumkaribisha mtu vile ni hasa kama unafanya biashara watu wameshakuvuruga, wamkwambia biashara hiyo haiwezi kwenda. Huwezi mkaribisha mtu kwa kumfurahia na mtu hawezi kununua nguo.
Aha.
Muda mwingine mtu anaweza kununua nguo kwa sababu ya sura ya mtu. Mtu bado ananunua nguo mtu. Yaani mtu ananunua nguo ambayo kupenda kwa sababu mtu anaweza kuchangamkia, sio kama mdada anakuchangamkia, kaka sina nini. Ukanunua nguo. Lakini mtu muda mwingine shangaa anapata hasara kwa sababu watu wamemvuruga, biashara hiyo haiwezi kwenda wewe.
Ndio.
Biashara haiwezi kufanikiwa kama vurugika. Kwa hiyo nitakuwa utulivu. Kwa mtu ambaye anafanya kazi wakati huu na anapata hasara.
Ndio.
Cha kwanza angalie biashara hilo eneo na biashara yake vinaendana, au je ana ujuzi wa hiyo biashara, au je hiyo biashara anayoifanya ipo eneo sahihi. Kuna vitu vya kuangalia.
Aha. Sawa. Sasa huyu anatuma message yake anasema kwamba nakupata vyema sana kutoka Singida hapa. Anasema bwana mimi ukiambiwa tu kwamba usikate tamaa, imani na ukiamini basi. Anasema okay, ndio sawa hii. Anasema imani, anasema ukiamini kuwa ipo siku utapata, ukiambiwa hivi basi nawe unapambana basi sana tu ukijua ipo siku utapata. Ndio kile ambacho tumekizungumza na yeye pia amekiunga mkono kwamba ukiambiwa kwamba bana kwamba usikate tamaa basi na uchukue hatua sasa.
Yes.
Na wakati huo ukiamini kwamba kuna day mambo yatakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia message yake nyingine hapa natuma anasema kwamba niite Samson kutoka na kati ya Singida. Bwana mimi natamani sana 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 kufanya biashara ila kinachonikwamisha hasa ni mtaji. Nashindwa kufanya biashara ila naamini ipo siku nitapata. Huyu unaweza kumwambiaje kwenye hii dhana ya kutokata tamaa? Yeye shida yake kubwa mtaji, amepambana sana na ni mtu wa biashara.
Yeah. Kwa mtu namna hii kwanza anahitaji vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza anahitaji Mungu.
Okay.
Anahitaji Mungu. Yaani nguvu ya Mungu anahitaji. Kama kuna kitu kinamzuia, nguvu ya Mungu itamsaidia kupenya. Lakini kitu cha pili, anahitaji kuanzia kwenye hicho alichonacho.
Okay.
Yaani vile vile tu alivyo vile. Unajua mtu anaweza akawa na 10,000, mwingine akaona 10,000 ni hela ya kununulia vocha. Lakini mwingine 10,000 ni mtaji.
Ya, ni kweli.
10,000 ni mtaji mkubwa sana. Ila kwa mtu anayejua namna ya kuangalia mtaji. Kwa mtu huyu namna naambia tu labda kama issue wake ni mtaji, atafute kitu alichonacho ambacho anaweza kukifanya yeye mwenyewe na kitamfanikisha.
Okay.
Siku nilikwambia ndugu mtangazaji kwa mimi nilipoanzia
Ndio. Ya, uliambia kama sikosei ulikuwa ulifanya kazi nani?
kuosha magari.
Kaosh.
Kwa hiyo nilijua kwamba sina hela, lakini naweza nikaosha gari na nikalipwa hela. Lakini nilikuwa siwezi kuosha gari. Nikaambiwa kachote maji ili wanaojua kuosha gari waoshe. Na kwa kuchota maji nguvu ninazo mikono ninayo, nikachota maji. Na magari yakaoshwa nikapata hela. Kwa hiyo kama hauna mtaji ila una akili timamu, unaweza kupata mtaji ule pale ambapo utaanzia.
Naam.
Ila zingatia na uaminifu, kwa sababu uaminifu unaweza kukufungulia mlango mkubwa watu hawajui.
Bwana Moses, muda wetu umetutupa mkono ndani, lakini tumekuwa na kipindi cha baraka sana pia, na shukrani sana kwa kuweza kufika tena leo kwenye Chakarika, na tumezungumza haya ya msingi sana na messages zimekuwa nyingi, lakini pia watu wanataka kutamani tuendelee kuzungumza, lakini muda sio rafiki tena. Mimi nikushukuru sana pia Bwana Moses.
Nashukuru sana pia ndugu mtangazaji.
Na kwa kusema hivyo basi ni vyema ukarudisha tena zile namba zako za simu, kwa sababu huenda ikawa kuna mwingine ndo anafungua sasa hivi, sasa usitoke hapa bila kuacha namba za simu pia.
Ya, kwa namba zangu ni 071 73 75 395. 071 73 3 75 395.
Aha.
Nimeenda sawa?
Turudie tu, tuna dakika za kutosha.
071 73 75 395. Hiyo unaweza ukanipigia kwenye WhatsApp au ukanitumia message kwenye WhatsApp, message ya kawaida, na ukanipigia mida ya usiku tu, itakuwa vizuri, maana ndio nakuwa na muda mzuri wa kuongea.
Ndio.
Lakini pia tukashauriana chochote kile ambacho unahisi kitafaa kushauriana, basi tushauriana. Lakini pia kwa kumalizia, mimi naitwa kama nilivyosema, naitwa Moses J Dickson au Mussa J Dickson, lakini nimeoa na mtoto mmoja.
Ndio.
Nimeoa na mtoto nini mmoja.
Mmoja. Safi sana. Na nashukuru pia na mimi pia nikutakia majukumu mema na shukrani nyingi sana pia kwako.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Haya, asante. Mimi msikilizaji nikwambia sina la ziada mpaka kufikia hapa. Naitwa James mtoto wa Mzee Chilongwe kwenye Chakarika hii leo. Sina la ziada tena hapa. Kunako mpaka Jumatano nyingine katika Chakarika tutakutana tena hapa tukizungumza mengi kadha wa kadha yale yanayohusu masuala ya kibiashara, masuala ya ujasiriamali. Basi nondo zote tunazipata hapa kupitia Chakarika. 9 kamili nitampisha hapa Aisha Fatuma kumradhi, atakuja kusoma hapa habari zile kwa ufupi saa 9 kamili. Kusema hivyo nikutakie siku njema, uwe na wakati mwema.